Asante sana, nashukuru. Niseme na mimi siko mbali sana na wale ambao waoni mwanga kwa Dr. Tulia. Mimi nimehappy kufahamiana naye toka katika bunge lile la katiba, na yeye alikuwa ni miongoni mwa washiriki katika bunge la katiba. Wakati tunatunga sheria alionyesha udhaifu mapema sana, hata wakati tunatunga kanuni, not sheria, wakati tunatunga kanuni za bunge lile la katiba alikuwa ana upendeleo wa wazi mapema sana katika lile bunge la katiba. Kwa hiyo kwa sio wengine tuliona naye mapema, tulianza kumuona wa tofauti kidogo, mpaka baadaye tunakuja Ukawa, sisi tukaondoka. Wao walikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapinga pinga mambo ya msingi, na niligundua baadaye kwamba toka huko mwanzo alikuwa anabebwa bebwa tu na Rose Migira. Natumia lugha ngumu kidogo, mnisamehe, lakini mimi huwa sipendi vitu vya hovyo hovyo. Sijaona kama ni mtu ambaye labda sijui huko ambao wamesoma naye mpaka akafaulu huko chuoni, sijajua historia yake vizuri, lakini mimi kwa kumuona kwenye bunge la katiba mpaka anakuja kuwa naibu spika, sikuona kama ni mtu ambaye amefika mahali alipofika kwa merits. Alifika kwa kubebwa bebwa. Ninavyojua mimi, kwanza alikuwa ni chaguo la Magufuli, alikuwa anapenda kama angekuwa spika yeye badala ya Ndugai, lakini nadhani ndani ya CCM wakati ule Magufuli alikuwa hajashika hatamu sana, ilishindikana. Kwa hiyo alivyoletwa pale, tulivyoanza, alivyoteuliwa, alivyochaguliwa, hata ukiangalia klipu zake, maswali aliyoulizwa mengi alikuwa mbabe mbabe fulani hivi, kwa sababu alikuwa anajua nyuma kuna mtu anayembeba. Sasa Ndugai akiwa hospitali kama alivyosema Livino, kwa kweli bunge aliliharibu sana, na ilikuwa inafika mahali watu watuamini kama huyu ni kweli amesoma sheria. Alifanya vitu vya hovyo sana. Sasa alivyorudi Ndugai, wakati ule Mheshimiwa Rais alikuwa sana kwa Tulia, Ndugai ilibidi naye ajitahidi kujikomba komba kwa Mheshimiwa Magufuli ili achukue nafasi yake. Hatimaye baadaye Ndugai akarudi kwenye usukani, nadhani alijikomba zaidi na akawa anasikiliza yale zaidi ambayo marehemu Magufuli alikuwa anayasema. Sasa tulikuwa wote kwenye commission ya bunge, mimi nilikuwa miongoni mwa commission ya bunge. I could tell jinsi ambavyo kulikuwa na kusigana kiaina kwenye vile vikao, lakini sasa kwa sababu Ndugai ndiye alikuwa mwenyekiti na ndio kiongozi, ilibidi yeye aendelee kuwa mdogo. Kwanza toka naingia alikuwa na ulinzi mkubwa sana ambao hayuko entitled. Alikuwa analindwa sana. Magufuli alimpa yani mpaka wakati fulani Ndugai alikuwa analalamika kwamba anaona kama naibu spika anapendelewa kuliko yeye. Kwa hiyo kukawa na vitu vingi vilibadilika sana. Lakini ninachoweza kusema, kuingia bungeni alibebwa, aliteuliwa. Uchaguzi mnao wa mwaka jana mnavyojua ulikuwa sio uchaguzi ambao hajawahi kushindana na wenyewe, alibebwa. Na sasa hizi mpaka nafika hata kupata huu spika napo amebebwa. Nimekuwa very disappointed na timu ya Chama cha Mapinduzi. Kama kweli nataka kuleta mabadiliko katika nchi, nataka kuleta transformation, hakuwa anafaa, pamoja na kwamba chama hakinihusu, lakini hafai, hawezi kudeliver chochote cha maana. Mimi na akanibeti kwamba anaweza kuwa worse kuliko Ndugai, kwa sababu huyu ni mtu ambaye anajua sheria, lakini anaamua kuipindisha sheria kwa faida yake, kitu ambacho kitakuwa very dangerous. Afadhali hata Ndugai yeye hakusoma sheria. Sasa mwanasheria ambaye ni unethical ni mbaya sana, kwa sababu anaweza akafanyia umalaya elimu yake. Simaanishi umalaya per se, lakini itakuwa ni academic prostitution, kwa sababu atakuwa anatumiaga sheria kwa kuamini kwanza wengine hawajui kwa anavyotaka. Kwa hiyo akiwa katika kile kiti amefanya mambo ya hovyo sana, hasa ya kutukandamiza wapinzani. Moja ya jambo ambalo aliniumiza sana mimi nikiwa pale, tulikuwa tunajadili swala la e-passport, kwa sababu kwenye e-passport kulikuwa na ufisadi wa hali ya juu sana. Alinizuia kabisa kwamba nisizungumzie masuala hayo, pamoja na uhuru wa mawazo wa kuzungumza. Akanizuia, nilivyomgomea akaishia kuita maaskari wanitoe nje ya bunge. Kwa hiyo kwa kifupi niseme tu kwamba CCM tunajua imeoza, lakini sikutegemea kama imeoza kwa kiwango hiki.
Kama hawakumtaka Chenge, mimi nilikuwa nimependekeza Chenge, walau wangemrudisha Dr. Kashililah kwa sababu ni mtu aliyesoma sana masuala ya bunge, hasa hili Westminster bunge, bunge la Commonwealth analijua vizuri sana. Tungeweza kupata watu kama hao wako soba, wanaelewa, lakini kwa bahati mbaya anakuja huyu mtu ni hana experience, mjeuri, hapati vitu kwa merit, anabebwa bebwa tu. Kwa hiyo lazima atakuwa na kneel na kulamba viatu vya serikali. Sitegemei kama mhimili anaweza kausimamisha ukawa na nguvu kuwatetea wananchi. So we should expect more of the same. Back to you, moderator.
Kaka Masanja, karibu.
Nikushukuru moderator. Ukisema unatumia kigezo cha kwamba yeye ni msomi sana, nakuwa napata ukakasi kwamba kusoma sana si ndio mwisho wa ujinga. Unaweza ukasoma sana still bado ukawa mjinga, lakini siamini sana kwamba katika ya wale watu 71 waliochukua fomu yeye peke yake ndio alikuwa na elimu ya kuwazidi. Kwa hiyo siamini hilo, lakini pia tukifuata kwenye uzoefu kuna Andrew Chenge anaweza kawa ni mzoefu kuliko yeye mwenyewe Tulia Ackson. Lakini kwa nini tunajadili sasa hivi tunamjadili yeye? Tuachane na haya, tunamjadili yeye kulingana na experience, historia yake kuanzia akiwa lecturer chuoni, amekwenda kuwa naibu mwanasheria, amekuja ameteuliwa kuwa mbunge. Watu hizo ni experience zina mata, zinakuelezea wewe ukoje, matendo yako na kuonyeshaje. Mtu ana forecast kwamba mbeleni hapo wewe utaweza kumudu hii. So far kwa upande wangu mimi ni Tulia Ackson ni sehemu ya spika wa mchongo. Yaani ni spika wa mchongo, hana tofauti na wale mashahidi ambao wanaopelekwa huko kwenye mahakama ambao ni wa mchongo. Kwa nini nazungumza hivyo? Ukifuata historia kuanzia Ndugai kujiuzuru, kajiuzuru yani kidesign tu, ndio maana leo Mbatia akaenda kufungua kesi mahakamani. Kwa hiyo naamini naye atakuwa ni spika wa kimchongo mchongo tu, kwa maana atakuwa spika pale kwa kuongoa kwamba anaenda kafanye hiki. Sasa sisi tunaposimama kujadili position yake, tusimameni kama wananchi wa kujua bunge, jukumu kubwa ya bunge pale ni nini? Maana bunge ni muhimili unaotuwakilisha sisi wananchi, ina majukumu yake yanayopaswa kama wawakilishi tumetuma pale, akiwemo na yeye ni mbunge, ni sehemu ya mbunge aliyeteuliwa na aliyechaguliwa na wananchi, akawakilisha wananchi kutekeleza matakwa ya bunge ya kuisimamia, kuikosoa, kushauri serikali, kutunga sheria na mambo mengine. So far unapopelekwa pale kimchongo mchongo, ina maana unaenda kuondoa legitimacy nzima ya chombo unachokisimamia. Kwa hiyo sitegemei kama kutakuwa kuna kitu kipya, lakini nategemea kutakuwa na ubolongaji mkubwa mno wa usimamiaji wa hilo bunge. Ukianza kuchambua historia ya maspika waliotoka, kila mtu alikuwa unaweza ukamchambua kwa uzuri wake na madhaifu yake. Kuanzia kwa Samuel Sitta alikuwa na mazuri yake, lakini pia alikuwa na madhaifu yake mengi sana. Tukisema tuyachambue Samuel Sitta hatutawamaliza, yapo mengi sana. Ukija kwa Mama Anna Makinda naye yapo mengi sana. Ukija kwa aliyetoka aliyejiuzuru hapa naye yako mengi, lakini kwa huyu anaingia, at least tulishaanza kumjua kuanzia background yake anavyokuwa mpaka kufikia hapo. Tunaamini kabisa huko anakokwenda, kama ni gari analipeleka kwenye korongo kabisa, anaenda kulitumbukiza. Kwa hiyo mimi naamini kwa historia yake ilivyokuwa mbovu na design anavyokuwa anapita pita, huwa anateuliwa kimchongo mchongo, na hapa leo mpaka ameenda kuwa spika. Tusitegemee kitu kipya, tunaenda kutegemea bunge la bunge kuwa kiburo. Wabunge wenyewe waliopo mle sasa hivi, hakuna mbunge atakayesimama kulisimamia majukumu yake kama mbunge. Wabunge wengi wana tabia moja, watakuwa wanaisifia serikali, wanaamini mama leo kesho anaweza kafanya uteuzi, labda na mimi nisije nikaonekana mbaya, ninaweza kuwa naibu waziri ama waziri. Kwa hiyo tutegemee kabisa totally tunaenda kupoteza muhimili mmoja ambao ni bunge. Sasa sisi Jukumu letu huku ni sisi kama wananchi, yaani tusiangalie vyama vyetu. Vyama vipo, vyama vinazaliwa, vinakufa. Leo Chadema kimefikisha miaka 30, CCM sijui kimefikisha miaka mingapi. Vyama vipo, vyama vitaondoka, wananchi tutabaki na vizazi vyetu vitabaki. Sasa tukiwa tunasimama kishabiki sana kwamba tunafata matakwa ya kichama, hatuwatendei haki generation tunayoiacha huku nyuma. Tusimame kama Watanzania, tulipiganie taifa letu na tutupiganie kizazi chetu. Asante sana moderator.